Yaani wako tayari kwamba wao wachukue pesa ili wapindishe sheria kwamba mtu ile haki yake mtu aikose kabisa. Kwa hiyo hilo hata mimi kwa kweli limeniumiza sana.
Ni hadithi ndefu inayochosha mwili na roho na akili vyote.
Kamera yetu sasa iko kwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Ni nini anaeleza baada ya kusikiliza habari hii?
Mimi mwenyewe binafsi kwa stori hii fupi ya ushuhuda wa jinsi gani mmehangaika kutafuta haki ya mtoto wenu aliyekatiliwa imenichosha. Yaani roho yangu mimi mwenyewe imechoka. Mmeeleza kwa ufupi binti yenu alikatiliwa na jirani yenu, lakini jinsi ambavyo mmeweza kufanikisha mpaka haki imepatikana ni hadithi ndefu inayochosha mwili na roho na akili vyote, na imechukua nguvu nyingi na imani hata rasilimali fedha ambazo zingeenda kwenye maendeleo zimetumika katika kupambana kupata haki ya mtoto. Na hii inatokea kwa wazazi walioshikamana, wanaopendana, ambao wamekusudia kujenga familia. Familia ndio chanzo cha taifa. Tutapata Watanzania wazuri, viongozi wazuri. Wazazi ambao hawajashikamana, hii haki ya mtoto aliyekatiliwa ingeishia njiani. Yaani hao ni wazazi wasiowajibika.
Katika kutokomeza haya, Dkt. Gwajima ahapa kuchukua hatua kwa wote waliohusika na ubabaishaji katika kesi hii.
Hii ni historia ya ushuhuda wa jinsi gani tunao baadhi ya binadamu, watu wazima waliopewa heshima na Mungu kuja duniani katika mfano wa binadamu. Maana Mungu angeweza kumuumba mtu yule kwa mfano wote anaoujua, akamuumba kwa nafasi yake kuwa binadamu, lakini vile vile akaaminiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaaminiwa na serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba akawatumikie jamii inayomzunguka, akatumikie nchi. Baadhi yao hawa walioaminiwa kwa nafasi zao wameamua kuasi uadilifu kama ambavyo umesimulia hapa, na kuwa sehemu ya kulinda uovu ili haki ya mwingine isipatikane. Hii inaumiza sana. Tunajua kabisa kwamba wako watu wema ambao ndo hao waliweza kufanikisha mkafika hapo mlipo, lakini katikati ya watu wema kuna watu fulani wabaya na waovu, na hatuwezi kuwagundua mpaka jamii imesema. Hawa watu waovu waliojiingiza katikati ya watu wema, tunahitaji msaada wa jamii kama nyinyi kuweza kuwapata na kuwafuatilia, lakini pia kuweza kutoa sauti kwa jamii yote ya Watanzania kwamba jamii ya Watanzania, unapoona haki zako zinaanza kupotezwa potezwa, uelewi, ukisimama kama hawa wazazi walivyosimama, katikati ya watu waovu kuna watu wema wengi, haki yako itapatikana. Ndio nilichokiona hiki hapa kwenu. Hapa tunaona mtoto alivyokatiliwa, taarifa zikatolewa, lakini mkaanza kushambuliwa na kukatishwa tamaa na kuambiwa kwamba eti mrudi mkapatane na mtu mwovu aliyemkatili mtoto wenu. Na mmeshuhudia hapa kwamba waliokuwa wanafanya hivyo ni watu waliotakiwa kuwasaidia, yani baadhi ya wale polisi waliokuwa wanashughulika na hili jalada la hiyo taarifa ya ukatili. Baadhi ya hao polisi wanawaambia yani kwamba mrudi mkasameheane mkayamalize na mtu mwovu. Hii sio haki, hii sio sawa. Lazima turudi tukatafute, pamoja na kwamba hukumu imeshatokea, imekwenda, lazima sisi kwa faida ya mifumo ijayo tukaangalia kisa hiki kiliendaje, ili kuweza kurekebisha na kujifunza na kuchukua hatua, lakini kwenda kuwatia moyo watu wengine ambao huenda wanapita kwenye madhila kama haya, kwamba wakisimama na serikali, tukasimama pamoja, hapatatokea mtu ambaye amepewa kazi ya kuhudumia jamii akayafanya yake kinyume, huku anapata mshahara wa walipa kodi hawa wa serikali, walipa kodi hawa wa taifa hili. Haiwezekani.
Na hapa anatangaza vita dhidi ya watu wa aina hii.
Kwa hiyo Mtanzania, usikae unanyong'onyea, unaumia, unasumbuka sana, unahangaika sana, unaacha shughuli za maendeleo. Eti kuna watu fulani wanakupiga danadana, ukienda huku anasema nimepoteza karatasi hili, ukija huku ukapoteza ushahidi, ukienda kule huyu kakosea mashtaka kayaandika anavyojua yeye mwenyewe kama vile hajui. Hao ndio tunaowataka.
Mtazamaji, jambo lolote lile lenye kuhitaji mapambano, mshikamano ndiyo nguzo pekee. Haya si maneno yangu, ni maneno ya waziri mwenye dhamana na maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima.
Wazazi lazima wajue hili. Kumbe lazima tushikamane na kumbe lazima tuweze kutoa taarifa na tusichoke. Kwa kufanya hivyo, mnaisaidia serikali ili pia irudi ikaangalie ilikuwaje.